Pray in your heart.
Omba moyoni mwako.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
make my heart to be strong
ufanye moyo wangu kuwa imara
and let your love drive me.
na upendo wako kae ndani yangu.
Lord Jesus Christ, make my heart to be strong
Bwana Yesu Kristo, ufanye moyo wangu kuwa imara
and allow your love to drive me.
na uruhusu upendo wako uniendeshe.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
make my heart to be strong
ufanye moyo wangu kuwa imara
and allow your love to drive me.
na ruhusu upendo wako uniendeshe.
Pray, pray, pray.
Omba, endelea kuomba, omba, endelea, endelea hivyo moyoni mwako,
Continue in your heart so that Jesus, he can strengthen your heart.
ili kwamba Yesu autie nguvu moyo wako.
He can make your heart strong.
Anaweza kufanya imara moyo wako.
God, he can make a way even now.
Mungu anaweza kufanya njia hata sasa.
Tell Jesus Christ, make my heart to be strong and allow your love drive me.
Mwambie Yesu Kristo, ufanye moyo wangu kuwa imara na uruhusu upendo wako uniendeshe.
Make my heart to be strong
Ufanye moyo wangu kuwa imara
and allow your love to drive me.
na uruhusu upendo wako uniongoze.
Lord Jesus Christ, make my heart to be strong and allow your love to drive me.
Bwana Yesu Kristo, ufanye moyo wangu kuwa imara na uruhusu upendo wako uniendeshe.
Because Christ teaches us about love.
Kwa sababu Kristo ametufundisha upendo.
Jesus Christ, feed my heart with your love.
Yesu Kristo, ujaze moyo wangu upendo wako.
Jesus Christ, feed my heart with your love.
Yesu Kristo, ujaze moyo wangu upendo wako.
Pray, pray.
Omba, omba.
It's a communication prayer.
Ni maombi ya mawasiliano.
Jesus Christ, feed my heart with your love.
Yesu Kristo, ujaze moyo wangu upendo wako.
Lord Jesus Christ, feed my heart with your love.
Bwana Yesu Kristo, ujaze moyo wangu upendo wako.
It's a prayer of the heart.
Ni maombi ya moyo ili kwamba
So that the love of Jesus can keep driving you.
upendo wa Yesu uendelee kukuendesha.
Tell him, tell him, tell him
Mwambie, mwambie, mwambie aulishe moyo wako upendo wake.
to feed your heart. With love. Lord Jesus Christ, feed my heart with your love.
Bwana Yesu Kristo, ulishe moyo wangu upendo wako.
Feed my heart with your love.
Ulishe moyo wangu upendo wako.
Feed my heart with your love.
Ulishe moyo wangu upendo wako.
Feed my heart with your love. Lord Jesus Christ, feed my heart with your love.
Lisha moyo wangu upendo wako. Bwana Yesu Kristo, lisha moyo wangu upendo wako.
Feed my heart with your love.
Lisha moyo wangu upendo wako.
I need to walk with your love.
Nataka nitembee na upendo wako.
I need to walk in your love.
Nitembee katika upendo wako.
I need to walk in your love.
Nataka nitembee kwenye upendo wako.
Feed my heart, Jesus Christ.
Ulishe moyo wangu upendo wako Yesu.
Feed my heart. Feed my heart.
Lisha moyo wangu.
Feed my heart.
Ulishe moyo wangu.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo, ulishe moyo wangu upendo wako.
Feed my heart with your love. Feed my heart with your love.
Ulishe moyo wangu upendo wako.
Love is a character of Jesus.
Upendo ni tabia ya Yesu.
It may be a very simple prayer, but any prayer
Inaweza kuwa ni maombi rahisi sana, lakini ombi lolote ambalo limeelekezwa na nabii limebeba maana, imebeba maana.
that is instructed by the prophet carry meaning. Carry meaning. Because we need to be like Jesus Christ.
Sasa tunahitaji kuwa kama Yesu Kristo, si kimwili bali kiroho.
Not physical, but spiritual. If love cannot reflect in us,
Kama upendo hautadhihirika ndani yetu, kipi sasa?
what then? What then?
Ni kipi kingine sasa?
If the love can reflect in us, what then?
Kama upendo hautadhihirika ndani yetu, kipi kingine?
What then?
Kipi kingine?
If the love of Jesus can reflect in us, what then can reflect in us?
Kama upendo wa Yesu hautadhihirika ndani yetu, kipi kingine kitajidhihirisha ndani yetu?
What then can reflect in us?
Kipi kingine kijidhihirisha ndani yetu?
What then can reflect in us? Cover your mind by the blood of Jesus Christ.
Funika ufahamu wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover your mind, cover your mind.
Funika ufahamu wako, funika ufahamu wako.
Cover your mind, cover your mind.
Funika ufahamu wako, funika ufahamu wako.
Cover your mind, cover your mind.
Funika ufahamu wako, funika ufahamu wako.
Cover your mind, cover your mind.
Funika ufahamu wako, funika ufahamu wako.
Cover your mind, cover your heart, cover your soul.
Funika ufahamu wako, moyo wako na nafsi yako.
Cover your mind, cover your heart, cover your soul.
Funika ufahamu wako, moyo wako na nafsi yako.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover your mind, cover your heart, cover your soul and your spirit.
Funika ufahamu wako, funika moyo wako, funika nafsi yako na roho yako.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything in you.
Funika kila kitu.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything.
Funika kila kitu.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover your mind.
Funika ufahamu wako.
Cover your heart.
Funika moyo wako.
Cover your soul.
Funika nafsi yako.
Cover your spirit. By the blood of Jesus Christ.
Funika roho yako. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover, cover, cover.
Funika, funika, funika.
Cover everything in you.
Funika kila kitu kwako.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything in you.
Funika kila kitu ndani yako.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Everything in you.
Funika kila kitu kwako
By the blood of Jesus Christ.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover your mind, cover your heart, cover your soul, cover your spirit, cover everything in you by the blood of Jesus Christ.
Funika ufahamu wako, nafsi yako, funika roho yako, funika kila kitu kwako kwa damu ya Yesu Kristo.
The Bible is telling us they overcome the devil by the blood of Jesus Christ.
Biblia inatuambia walimshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything in you.
Funika kila kitu.
When the blood is passing,
Damu inapopita,
everything dark is going out.
chochote cha giza kinaondoka.
When the blood of Jesus Christ is passing, anything dark is going out.
Damu ya Yesu Kristo inapopita, chochote cha giza kinaondoka.
Cover everything by the blood of Jesus Christ.
Funika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Cover everything in you.
Funika kila kitu kwako.
Cover everything. Cover your feet.
Funika kila kitu. Miguu yako funika.
Cover everything by the blood of Jesus Christ.
Funika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo.
The only thing that can make it to be protected, the blood of Jesus Christ.
Kitu pekee kinachoweza kufanya ulindwe, damu ya Yesu Kristo, damu ya ushindi, damu ya ushindi.
The blood of victory. The blood of victory. The Bible is telling us they overcome the devil by the blood of the Lamb of God.
Biblia inatuambia walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu.
In the mighty name of Jesus Christ,
Katika jina la Yesu Kristo ninakiri na kutangaza, kiroho na kimwili, umefunikwa, umefunikwa, umefunikwa.
I decree and declare, spiritual and physical, you are covered. You are covered. You are covered. In Jesus' mighty name, you are covered.
Katika jina la Yesu Kristo umefunikwa, umefunikwa, umefunikwa.
You are covered. You are covered. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
May His wisdom lead you.
Hekima yake ikuongoze,
May His wisdom lead you.
hekima yake ikuongoze.
When you are receiving the word from the altar,
Unapokea neno hili kutoka madhabahuni,
that word becomes yours.
hilo neno linakuwa ni la kwako,
Because sons of darkness, they are eating in the darkness.
kwa sababu wana wa giza hula gizani,
Sons of light, they are receiving from light.
wana wa nuru wao hupokea kutoka nuruni.
Praise hallelujah. May the wisdom of God guide you.
Hekima ya Mungu ikuongoze,
Guide your mind, your heart, your soul, your spirit.
iongoze ufahamu wako, nafsi yako, roho yako.
May the wisdom of God guide you.
Hekima ya Mungu ikuongoze, iongoze ufahamu wako, nafsi yako na moyo wako na roho yako, katika jina la Yesu Kristo,
Guide your mind, your heart, your soul, your spirit. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
May his victory guide you.
Ushindi wake ukuongoze katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Be covered and protected.
Ufunikwe na kulindwa, adui zako washindwe, washindwe.
Let your enemy be defeated. Be defeated. All your enemy be defeated.
Adui zako wote washindwe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. All your enemy, I decree and declare, they will be defeated.
Adui zako wote, nakiri na kutangaza, wameshindwa kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
I decree and declare the victory
Nakiri na kutangaza ushindi katika kila hatua kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
in every steps in your life. In Jesus' mighty name. Let his peace of our God Jehovah word guide you.
Amani yake, amani ya Bwana Mungu wetu, Mungu neno, ikuongoze katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.